Na mtazamaji, tukisalia tu na taarifa inayofungamana na janga hili la ukame ni kuwa ukame uliosababishwa na kiwango duni cha mvua katika kipindi cha miaka 4 iliyopita umewalazimu wachungaji katika kaunti ya Garissa kuingia katika kaunti zingine kutafuta malisho. Mwezi uliopita watu kadhaa wameuawa katika kaunti ya Kitui kufuatia mgogoro uliosababishwa na uhamiaji huo. Viongozi kutoka kaunti husika wanatoa wito kwa serikali kutafuta suluhu kwa migogoro inayoendelea.
Kipindi kirefu cha ukame nchini hakijasababisha uhaba wa chakula tu, bali pia ukosefu wa malisho na maji baada ya nyasi na mito kukauka. Jamii mbalimbali sasa zinazozana kuhusu rasilimali hizo zilizoadimika. Baadhi ya wafugaji kutoka kaunti za Garissa, Wajir na Tana River wamevamia mashamba katika kaunti jirani kuwatafutia lishe ngamia wao. Ni hatua ambayo imesababisha ghasia baina ya wakulima na wafugaji, ambapo vifo na majeraha vimeshuhudiwa.
The life of pastoralists, for example, those people who keep livestock, is hinged on mobility. And these people will always move based on where there is grass and where there is water. Even international borders will not stop these people from crossing, especially during this time of hardship. They will move even to far away parts in Ethiopia, to far away parts in Somalia, in order to get pasture and water for their livestock. And in this movement, some people who are the hosts where they're moving to are definitely not happy.
Wakulima wanawalaumu wafugaji kwa kuvamia mashamba yao na kuyafanya kuwa malisho ya mifugo, hatua ambayo imesababisha kudorora kwa usalama. Mbunge wa Mandera Kusini Abdul Haro ametoa wito kwa viongozi kutoka jamii ya wafugaji pamoja na jamii ya wakulima kutatua suala hilo kwa pamoja badala ya kuchochea jamii husika. Mbunge huyo alisema kuwa ukame ni tukio la kawaida na wafugaji hawafai kulaumiwa kwani wanajaribu kuokoa mifugo wao. Naye mbunge wa Fafi amesema viongozi kutoka Kitui na Garissa wanafaa kuunga mkono juhudi za kusuluhisha migogoro baina ya jamii hizo mbili.
There must be strategic reserve of feed, animal feeds also, not only strategic reserve of maize and human feed. So if there was hay stored in maybe in our silos, if there was the normal nutrients of animal feeds in our stores and given at a subsidy price to the livestock herders or at free the way we were distributing, this situation could have been today abated.
Aidha, mbunge huyo alisema kwamba mgogoro wa kung'ang'ania lishe ya mifugo unaweza kupungua iwapo viongozi watahimiza jamii husika kuwa na utulivu. Katika kaunti ya Kilifi, maelfu ya wafugaji na mifugo wao wamevamia baadhi ya sehemu za kaunti ndogo ya Magarini wakitafuta maji na chakula, hatua ambayo imesababisha migogoro baina ya wafugaji na wakulima.